Ndio hivyo, unajua kuna muda mwingine, kuna nyakati ambazo mwanadamu yoyote anaweza akapitia. Oh. Sisi tumekuwa familia muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo za kupanda na kushuka. Hivyo vyote vinatuhusu sisi. Alafu sisi ni watoto wa kiume, unajua. Masuala yetu yanapaswa tuyamalize mapema sana. Yaani tusifike.
Sukari.
Nawanda, I'm so sorry my brother. Kiukweli kabisa, kwa dhati ya moyo wangu, ile haikuwa akili yangu. Ndugu zangu, nyie nyote mnafahamu maseke ninayopitia kwenye ndoa yangu. Leo furaha, kesho karaha. Eh? That has been my life. Kwa hiyo nilikuwa natumai kwamba nyinyi mngekuwa ni watu wa kwanza kabisa kuelewa yale ambayo mimi nayapitia. Kiukweli haujui kiasi gani natamani kuwa kama wewe the way ulivyokuwa karibu na mke wangu kwa sasa. Sio rahisi kwangu. I'm sorry.
Unajua kaka, wanasema mkubwa hakosei, na nafikiri kama mimi ndio mtu wa kuomba msamaha, kwa sababu mimi ndiye ambaye nimetengeneza hayo mazingira ya wewe kuona wivu kwa mke wako. So niseme tu pia naomba unisamehe na mimi kwa kuonyesha hayo mazingira, lakini kwangu hakuna kitu chochote. Yes.
Unajua Nawanda, mimi binafsi naona haikuwa sawa. Inabidi sometimes sisi ni washikaji, lakini tuwe na mipaka. Yule ni mke wa mshikaji yani. Yaani kuna distance inabidi.
Saidi, kwani mimi ni kitu gani nafanya hapa? Ndio maana nimemuomba radhi kama kuna kitu ambacho nimekosea, kama nimevuka mstari wa ushemeji, ndio maana naomba msamaha.
Haipo, mimi nilikuwa naongea tu kwa ushauri tu. Ha? Sababu siku hizi yani hata ukiangalia, yani kama ametelekeza chama la wana afu yuko busy sana na shemeji. Hatumuoni kwenye vikao vyetu. Ukimpigia simu Nawanda Wendi, Wendi Nawanda.
Damu. Sasa mbona vitu vingine hivi ni vidogo sana unavipeleka mbali sana?
Mimi nimetoa ushauri.
Afu unajua Damu unanikosea. Unanikosea.
Kwa nini? Kwani uongo? Wewe si jana Saidi kakupigia simu wewe hujapokea simu yake. Umepokelea chekundu. Kwani unaongea upuuzi hapa?
What?
Ha? Kakupokelea simu wewe? Okay, sawa. Una makazi mapya, si ndio? Ni nani kati yetu hapa sisi wanne, watatu anayejua wewe unakaa wapi? Na Tony, Saidi, nani anayejua kwa nini hatujui jamaa anakaa wapi?
Hamna.
Why?
Hivi unajua umetoka kuoa leo? Unaongea vitu vya kitoto, vya kitoto, yani vya kitoto sana. Mimi kwangu pale si jamani, na muda gani mimi? Ndio nimehamia. Lazima kila kitu niweke sawa. Ndio mtakuja nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu ni nyumbani kwenu.
Oh.
Nyinyi ni ndugu zangu.
Ah. Uko peke yako, si ndio? Unaweka vitu sawa. Uko peke yako, Side yuko peke yake. Side huyu hapa ana kwa kukaa. Akalipe lodge au akalipe guest kwa sababu Why? No, no. Kwa hiyo sikiliza. Wewe ukalipe guest wakati mshikaji ana chumba ambacho unaweza ukatandika hata chini ukalala. Ina make sense?
Adamu, lakini mimi pia ngoja nikwambie kitu. Mimi pia nilivyokuwa nikikushirikisha wewe vitu vyangu, muda mwingine unakuwa kuna vitu vingine unavitunza, yani kama ile unakuwa unakaba. Mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi ngoja nikwambie.
Sisi wana bwana, anatunza nini sisi washikaji?
Sawa.
Natunza nini sasa?
Sasa kama wewe hajakukera yeye namkera nini? Basi wewe ama kwenu ukapange. Ili umuite huyo aje kwenu.
Mimi bwana Tuyache.
Aje kwako.
Tuyache. Mimi bwana kila kitu changu kiko sawa. Yaani tusitumie jazba. Yaani mimi kila kitu changu kiko sawa, yani mambo yanaenda fresh kabisa, hamna tatizo lolote.
Yes, sir.
Bwana Tony, chai nakunywa.
Kwa nini hataki tujue kwake? Kwa nini hataki tujue kwake? Sisi ni washikaji.
Kuna majukumu mengine sasa hivi wewe ushaingia kwenye ndoa ndo utakuwa unayajua. Kuna vitu vingine unakuwa unatakiwa uwe na kaba kwa mwanaume, ndio maana una kolomero, yani una vitu vingine unahifadhi. Sio kila kitu kinawezekana ukakiweka hivyo.
Side huyo hapa leo mguu kwa mguu mnaenda kulala kwenu.
Ah, mimi nitaaje na mwanaume mwenzangu bana, wewe mbona umeng'ang'ania?
Kwani shida nini?